Hawa watu ambaye wamekuwa wako hapa katikati ya mkulima na mkunywaji ya kahawa ndio tunapambana na hao polepole. Hivi juzi walikuwa wameanza propaganda ya magazeti kusema huu sekta ya kahawa imeharibika, oh tuko na kahawa, hakuna mtu ya kununua. Juzi walisema oh hatutanunua kahawa, hatutaki hii mabadiliko, wacha mambo iendelee vile ilikuweko. Wakiendelea na hii mabadiliko tutakataa kununua kahawa. But there is no problem. Hata mkataa kununua kahawa iko shida gani? Serikali inajipanga, tunatayarisha pesa. Wakisema wanunui, serikali italipa wakulima, tuweke kahawa kwa store, tuitafutie soko. There is no problem, hakuna shida hata kidogo. So sisi tutashika shingo, mtavumilia mateke? Mko tayari? Hii watu ni kali, lakini tutapambana na hawa. Unajua sasa ni kung'ang'ana na watu wamekuwa wakituibia, tunawaambia hapana, hii pesa mnakula, wacha iende kwa mkulima, ndio mwenye kahawa na ndio mwenye kutoa jasho, shamba ni lake, wafanyikazi ni wake, mbolea ni yake, yeye ndiye mwenye kuchuna, ndio mwenye kupeleka factory. Itakuwaje yule mtu amefanya kazi yote anapata kitu kidogo, yule tu amekuja kuchukua na kupeleka soko anapata kila kitu? Hiyo ni maneno ambayo hayawezekani. Mtavumilia? Tutakuwa na shida kama one year. One year tutakuwa na matatizo na hii watu. And I want to prepare you, mvumilie. Mtaweka mshipi kazi, mtakaza.